Liko vizuri. Gamondi kuna kauli ambayo alitoa juzi baada ya mechi kule Zanzibar. Asema watu wanapaswa kuheshimu Young Africans.
Msini kompe kompe.
Usifananishe Young Africans na Pamba. Ni kauli ambayo pengine kwa makocha wenzake inaweza ikawa inawatia hasira kwa kiasi gani, hasa kocha Tausi ambaye anakutana na Gamondi kwa mara ya kwanza.
Kwanza Gamondi ana haki ya kukizungumza hicho ambacho alikifanya. Katika timu zote zilizopo Tanzania wana haki ya kuheshimu Young Africans. Kutwaa mataji mara tatu mfululizo, tena sio ligi peke yake, imefanya hivyo pia kwenye shirikisho mara tatu mfululizo. Sio kazi rahisi. Na tunazungumza hapa katikati kwamba Yanga labda fomu yake inaonekana kama haipo sawa, imeshake kiasi fulani, lakini una appreciate timu wakati hata haijagangamala hivyo, lakini inashinda mechi zote.
Inashinda.
Tena hawashindi ile kwa kubahatisha, wanakupiga goli za kutosha, lakini defensively pia hawaruhusu goli. Hiyo ni kutokana na nini? Kutokana na quality waliokuwa nayo. Hata kama kuna baadhi ya wachezaji labda hawajakamata form zao vizuri, lakini kuna watu ambao wanaweza wakasecure kitu pale inapohitajika. Mfano katika hizi clean sheet zote ambazo Yanga amezipata, huwezi kusema tu kwa ajili timu ina perform vizuri, kwa ajili na walinzi pia wazuri, ni kutokana kwamba wana wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza wakafuta hata madhaifu ya wenzao pindi ambapo kosa linaweza likatokea. Kwenye mechi dhidi ya Simba kirahisi kabisa Yanga angeenda kuruhusu goli pale, lakini ubora wa Diarra, timing yake kwa Ateba ikaweza kuwasaidia Yanga akaweza kukeep clean sheet yao kwenye mchezo ule. Kuna baadhi ya vitu Baka individual anaweza akavifanya binafsi yake vikaweza vikaweka salama Young Africans. Kwenye mechi iliyopita easily kabisa ile mechi ingeisha 0-0 na hakuna mtu ambaye angelalamika, lakini ubora wa mchezaji binafsi, Pacome ameenda kufunga goli from nowhere, hakuna mtu ambaye alikuwa anafikiria kama kuna goli linaweza likapatikana pale. Kwenye mechi dhidi ya Kane, mechi Yanga hawakuwa kwenye ubora wao,
Mechi ya juzi nadhani ilikuwa ni nature ya mechi jinsi ilivyokuwa. Sasa ilikuwa iko tight sana, na ukiangalia lile goli ambalo alifunga Pacome, unajua ni individual brilliant ya mchezaji.
ipo tight sana, yes, brilliance yake.
Haikuwa big chance.
Yes,
Angalia alivyoukomba ule mpira.
Yani wala haikuwa chance kabisa. Yani sio big chance tu, haikuwa chance
yani na
Emmanuel Keyekeh.
kabisa.
Pacome Zouzoua. Zouzoua.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.